Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kumekuwepo na maswali nimekuwa nikijibu sana kwenye WhatsApp pamoja na SMS za kawaida. Watu wanauliza, je, form 5 selection zimeshatoka za mwaka 2022? Ninajua lengo kubwa la wazazi ni kutaka kujiandaa mapema kwa ajili ya watoto wao. Sasa wanataka wajue watoto wamepangwa wapi ili waanze kuandaa maandalizi kuhusiana na hizo shule. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ninahitaji nikufahamishe juu ya hizi selections za kidato cha tano. Kwanza kabisa unaingia katika search engine yako ambapo hapo utaandika, unaweza ukaandika, kuna namna mbalimbali utaandika. Mfano unaweza ukatype hii form 5 selection 2022 ambapo unaweza ukaisearch, na ukisearch namna hii utakuja kugundua ni kwamba kuna number of, unaona kama hapo wameshaelekeza, kuna website ambazo tayari zinaonesha TAMISEMI form 5 selection 2022 tu. Kwa hiyo kuna website nyingi ambazo watu wengi wanazitumia kuingia na kusearch, right? Lakini ziwenda enough ni kwamba baada ya watu kuwa wameingia na kusearch bado hawakutani na zile selection. Sasa ndo wanaamua kuja, je, haya ametoka hayajatoka majina au tunapataje, tunaweza kuyaona? Ndo maana nimeamua kutengeneza hii video ili nikuondolee shaka, nikuwezeshe kufahamu ni wapi unaweza ukayakuta haya majina, je, yametoka au hayajatoka. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini, kwa sababu kila taarifa yote inayohusiana na masuala ya elimu ninajitahidi kuiupload katika channel hii. So let us go. Tunachofanya nafikiri, ngoja tufungue hii page ya kwanza uone kitu ambacho nahitaji kukuonesha. Kwa mfano tukianza na labda hii ya kwanza inasema TAMISEMI form 5 selection 2022-2023. Unaifungua namna hii. Ukifungua itakupeleka mpaka kwenye sehemu ya page hii. Page hii ukienda nayo sana mpaka chini ukiwa unatafuta utafika hapa wanakuambia hapa maandishi mekundu wanasema TAMISEMI form 5 selection 2022 list is not available. It means mpaka sasa hayo majina bado hayajatoka. Lakini sasa angalizo ni kwamba sasa hivi hizi selection hazitolewi na TAMISEMI, right? Kuanzia mwaka jana mamlaka haya yametolewa TAMISEMI. Nafikiri hata hapo unaweza ukaona ameandika go to TAMISEMI official website at hiyo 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 hiyo, alafu ndipo anakuambia form sijui ni nini hivyo. Lakini this time around matokeo haya au majina haya hayatotolewa na TAMISEMI. Jukumu la kupanga matokeo ya kidato cha kwanza kwenda form 1 hayako tena TAMISEMI, wala majina ya form 5, yani form 4 waliofaulu kwenda form 5, ili jukumu tena haliko TAMISEMI. Isipokuwa majukumu haya yamehamishwa kutolewa TAMISEMI na yamepelekwa Baraza la Mitihani la Taifa, yani NECTA. So ni kuombe kwamba usije ukapoteza muda wako mwingi sana kuona search hizi page za TAMISEMI. The only thing to do, inabidi uwe unaingia katika page yako namna hii. Kwa mfano kama hapa, utachotakiwa kufanya ni kusearch tu NECTA, right? Wewe andika tu NECTA then search. Sawa? Ukisearch hapa ndipo utapokuja kukutana na hayo majina yakiwa yametoka. But the thing to know ni kwamba mpaka sasa hayo majina bado hayajawa announced. Kwa hiyo selection za kidato cha tano mpaka sasa hazijatoka. Make this clear. Na najaribu kuliweka ili liwe sawa kwamba majina mpaka sasa hayajawa announced. Kwa hiyo next time utakapokuwa ukifuatilia, njoo hapa. Kwa mfano tutaona hapa, ukiclick nafikiri utaona kwamba katika baraza la mitihani utakuja sehemu ambapo panaitwa news. Utascroll kuelekea, utashuka chini kidogo, anakuwa na zile update zote, ambapo last update ilikuwa updated tarehe 1 mwezi huu. Leo ni tarehe something 7 8. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 1 ambapo waliweka hii ratiba. Kwa hiyo hapa ndipo utapoweza kukuta hizo taarifa zako, ambapo unaweza ukaklik hapa ku view all, ndio utakuja kuona news, yani taarifa zote ambazo zinahusiana na hizo taarifa, yani zinazohusiana na update mbalimbali zinazotolewa na Baraza la Mitihani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka nikusisitize kwamba mpaka sasa selections za kidato cha tano hazijatoka, na zikitoka hazitotolewa kule TAMISEMI ambapo tumezoea siku zote kuwa tunaona, right? Sasa hivi zimehamishiwa Baraza la Mitihani, yani NECTA. Hapa ndipo watakapotoa kama walivyotoa matokeo ya kidato cha 4, cha pili, cha kwanza, cha ngapi, walivyotoa matokeo la 7, ndio hivyo hivyo itakavyokuwa hata kwenye upande wa hizi form 5 selections. So Pia niwakumbushe kuna swali moja waliniuliza baadhi ya watu kwamba je, hivi matokeo ukirudia mtihani kwa wale private candidates, kwamba hivi ukirudia mtihani, je, matokeo yako ya zamani yanafutwa? Stay tuned to this channel. Next time ninakuja na hilo jibu kwamba je, yanafutwa au hayafutwi? Je, utaratibu ukoje kuhusiana na watu wa private candidates? Najua followers wengi ambao wamenifollow katika channel, wengi wao baadhi ni private candidates. So nitajitahidi kuondoa doubts. Yani nitakuwa clear, nitakuwa jitahidi kutoa taarifa ambazo ni clear kuhusiana na hilo. So kuhusiana na je, hayo matokeo unaporudia mtihani yanafutwa au inakuwaje au inakuwaje kwenye matokeo ya mwanzo na ya pili, ya tatu, umerudia mara tano, mara 10, mambo